NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea katika vipindi vyetu vya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika darsa ya 72 katika kitabu chetu cha Asira an-Nabawiyya Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Na sasa leo nataka kulielezea tukio ambalo amelifanya Zaid bin Amr pamoja na kukutana kwake na watu na baadhi ya watu, manake kumkuta Zaid bin Amr anatafuta huu uongofu. Manake tunaangalia pia na ule ushahidi kwamba kumbe kuna watu wameshuhudia kwamba Zaid bin Amr alikuwa anatafuta huu uongofu. Baada ya vikao hivi viwili, manake kikao cha kwanza kikao cha Zaid kukutana na yule padri wa Kiyahudi na kikao cha pili cha Zaid kukutana na yule padri wa Kinaswara. Zaid akatoka kuelekea Maka. Alipofika sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu iko wazi hivi, akanyosha mikono yake akasema, Allahumma inni ashhaduka anni ala dini Ibrahim. Ya Rabbi, mimi nakushuhudia kwamba mimi nipo katika dini ya Nabii Ibrahim. Mimi nipo katika dini ya Ibrahim. Sasa Zaid bin Amr akabakia katika uongofu wa aina hii. Maanake yeye ashajikubalisha kwamba yeye akipewa habari muda wowote kwamba Nabii Ibrahim alikuwa akifanya hivi na hivi, maanake hivi ndio dini ya Nabii Ibrahim, dini yake ni hivi hivi, basi yeye ataifuata. Lakini mpaka sasa hivi ashajikubalisha, lakini hajui ni njia gani afanye kumwabudu Mungu. Asma bint Abi Bakr radhiyallahu anha amemuona siku moja Zaid bin Amr ameegemeza mgongo wake katika Al-Kaaba, akawa Zaid bin Amr anasema, ya maashara Quraish, enyi watu wa Kiquraish, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma minkum, hakuna kati yenu ala dini Ibrahim, ambaye yupo katika dini Ibrahim, ghairi, asiyekuwa mimi. Thumma yaqul, kisha akawa anasema, Allahumma, ewe Allah, law anni a'lamu ayya alwujuhi ahabbu ilaika, mimi ningekuwa najua ni njia gani, ni kuelekeaji gani ambao unaupenda wewe, au ayya alwujuhi ahabba ilaika abadtuka bihi, ningekuabudu kwa kupitia hizo njia au hiyo mielekeo. Lakini mimi la aalamu, sijui hata mmoja, hata njia moja, hata kuelekea kumoja nikakuabudu wewe. Thumma, kisha Zaid akawa na sujudu ala kafaihi, ala kafihi, juu ya vile viganja vyake. Sasa hichi kisa hichi yani kinaelezea, anakielezea Asma bint Abi Bakar kwamba alimuona Zaid anafanya jambo hilo. Akishamaliza kusema maneno kama hayo huwa anasujudu juu ya kiganja chake kile. Tutafikia hapa, tutakuja kuendelea kipindi kijacho kwa machache. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.